Ya yule ambaye tunampatanisha tayari ilikuwa nimesoma ujumbe wake. Ni huyu ndugu anaitwa Victor, anasema mke wake pole, ni kama ametafutiwa kazi na ndugu, na eti anasema yeye ni maskini, kwa hivyo ni kama anahisi ni kama amenyang'anywa mke ama nini. Acha nimpigie tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba Bwana Victor, tafadhali shika simu yetu.
Sema uamuzi huu
Shika simu yetu ili tuweze kuongea na tuone vile tunakusaidia. Na anasema walikosana tarehe 21 Jumapili, kwa hivyo ni last week.
Nainua macho yangu nitazame mbinguni, moyo wangu unasema ndiwe Mungu wangu.
Victor, habari gani?
Mzuri sana.
Nimepata SMS yako unasema umekosana na mkako Jumapili eh?
Yes.
Na unasema eti nini ilitokea?
Sasa ilikuwa asubuhi ya Jumapili.
Usianze story ya hadithi hadithi ndugu yangu, niambie tu nini ilitokea.
Niliamka asubuhi Jumapili nikaenda kukamua nilete maziwa. Kufika huko kama dakika 15 nikapigiwa simu na ndugu yangu akaniambia mtoto analia kwa nyumba, mama yake ameenda wapi? Sasa ndio kurudi hivi nikapata ametoa nguo zake, ameniachia zangu na za mtoto na yeye ameenda.
Na ameacha mtoto hapa analia.
Ameacha mtoto hapa ametoka kwa kitanda ameanguka chini analia pale. Sasa ndio ikaniuma sana, hata venye nakaa hivi, yaani kichwa inakuwa mzito. Nashindwa nini ilikuwa mbaya, mimi si kugombana naye.
Okay, huyu ni mtoto wa miaka mingapi?
Ni mwaka moja na miezi 3.
Kwa hivyo vile alienda, we, kwa sababu hapa umeandika eti sijui ametafutiwa kazi na ndugu yake, haya yote ulijuaje?
Nilikuwa na simu alikuwa anatumia na iko na memory card, saa huwa ina record. Saa baadaye nilienda hapo hivyo nikapata venye walikuwa wanaongea mpaka venye alitoka.
Walikuwa wanaongea nini?
Ndio alikuwa anamwambia nimepata kazi Nairobi, unaweza enda. Wewe akamwambia ni sawa. Akamwambia sasa, we kitu yenye fanya, we wache huko mtoto na ukuje uende kazi, kazi ni ya maana kuliko hiyo ndoa. Sasa nikashindwa mashemeji yangu mbona wanakuwa hivi, nikawapigia wananitanganya tu, wananitanganya, waniambia ukweli, wananiambia hawajui penye yako, wajui habari kama hiyo.
Okay, na huyu mke umekaa naye kwa muda gani?
Nimekaa naye miaka 3.
Miaka 3. Na umemwoa rasmi, ulienda kwao ukalipa mahari na kila kitu?
Hapana, hiyo ndio nilikuwa najipanga panga, lakini sasa penye
Kwa hivyo ilikuwa bado tu ni come we stay, eh?
ya
Okay. Na umempigia tangu aende Jumapili?
kusema kweli, nikipiga hachukui simu yangu. Hata mara ya mwisho kupiga ilikuwa tarehe 22 Monday.
Okay.
Nikapiga sasa, akapatia mama mwingine. Huyo mama akaniambia Kara hataki maneno yake yako, ya ameamua kwenda kufanya kazi. Sasa nikipiga tu yenyewe ashiki, napiga hata kama mara 10 ashiki.
Okay, na huyu ndugu yake umeongea naye?
Ndugu yake niliongea naye akaniambia ati ajui kama bibi yangu alitoka, hayajui penye yako. Lakini kusema ukweli ni yeye ndiye alimtengenezea hiyo mpango, yaani alishirikiana naye kabisa.
Na wewe haukuwa unaajibika pale nyumbani? Je, ulikuwa unashughulikia mahitaji ya nyumbani? Na pia je, uliwahi kumpiga ama labda kumfanyia madhara pale?
Kusema kweli sijamfanyia kitu chochote, na kwa upande ya chakula nini, kila kitu ni mimi.
Uko sure ndugu yangu?
Sina kazi, ni kibarua, lakini nahakikisha akosi chenye anataka. Sasa nikashindwa, ndio nilikuwa najaribu kumpigia simu nimuulizie kama nilimkosa anisamee na turudi tuendelee kukaa kama kitambo.
Haya, ushajieleza, wacha basi tujaribu kumtafuta tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Ndashukuru.
Usikate simu tafadhali, shikilia hapo kidogo, baada ya dakika 2 namtafuta eh.
Haya.
Haya, sawa, shikilia kidogo tu. Basi karibu tena, tunaendelea na patanisho hapa ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu ambaye amejieleza vile alikosana na mke wake. Hata actually hakukosana, lakini anasema mke wake aliamka tu na kuondoka kwenda zake, na anasema eti alifanya utafiti wake kupitia sijui ni memory card ilikuwa na call log, ambapo alifuatilia na akaweza kugundua eti ni ndugu yake amemtafutia kazi sijui Nairobi, na huenda labda ameelekea Nairobi na kuacha mtoto pale. Alimwachia mtoto wa miezi moja unusu, na pia akaacha nguo za mtoto na nguo za huyu ndugu, akaenda na nguo zake pale. Amejaribu kumtafuta, amejaribu kumpigia, hajaweza kumpata. Na nimemuuliza kama alikuwa anawajibika pale nyumbani, kwa sababu mwanamke kuondoka kwako huwa lazima kuwe na sababu fulani. Labda uko unawajibika, ama labda ulikuwa unampiga, ama labda ulikuwa unamdharau, unamtukana na mambo kama hayo. Ama huenda labda pia ulikuwa mlevi, na kuna sababu nyingi ambazo huwa inachangia mwanamke kuondoka. Mwanamke huwa aondoki tu, huwa lazima kuwe na kitu ambayo ilichangia pale. Na kile nimemuuliza akasema yeye alikuwa anawajibika na pia hakumfanyia mabaya pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia. Amesema anaitwa nani huyu? Anaitwa Karo. Kwa hivyo acha nimpigie Karo.
Please enter your complete PIN number.
Tusikie Karo anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Wacha tuone kama tutaweza kupata Karo. Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kurudiana, kwa sababu wamekaa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka mingapi?
Hello.
Ai, Karo.
Yes.
Habari gani?
Eh?
Habari ya leo.
Naongea na nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost?
Hello.
Unaongea na Gidi.
Hello.
Halo, unanipata? Unanipata Karo?
Hello.
Unanipata?
Hata sikupati.
Au nisikie hata kidogo, unipati hata kidogo?
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh?
Na kupigia kutoka Radio Jambo.
Hata sikupati, niko kwa kelele.
Au uko kwa kelele? Hey.
Hello.
Hello Karo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We, okay, Karo anasema nipati na sijui kwa nini, na mimi sisikii kelele ambao anazungumzia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Victor, hiyo ni sauti ya mke wako?
Yes. Kabisa.
Kwa hivyo wewe umemsikia vizuri eh?
Nimemsikia.
Lakini anasema ati mali huko ni kama nisikii, sijui kama simu yake nina shida.
Na hiyo simu huwa inakuwa tu mzuri hiyo simu.
Kwa sababu anasema nipati. Kwa hivyo ningependa kujaribu kumpigia tena. Hebu shikilia hapo kidogo eh.
Sasa.
Wacha nijaribu kumpata tena. Mimi namsikia vizuri lakini yeye anasema nipati. Wacha tujaribu.
Please enter your complete PIN number.
Lakini unajua hii mambo ya mvua pia labda imekuja na mambo mengi, labda kuna maeneo kuna shida ya simu, lakini wacha tujaribu tena. Tuone kama tutampata ili aweze kuongea.
Hello.
Hello Karo.
Eh?
Unanipata sasa?
Nakupata.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Eh, naijua.
Unajua patanisho? Hello, Karo unanipata?
Eti?
Unajua patanisho?
Na niko kwa kelele.
Kwani unabona mimi sisikii hiyo kelele jamani? Uko wapi?
Hello.
Mbona sisikii hiyo kelele? Ama ni simu yako ina shida?
Hello. Nasema niko kwa kelele.
Kwa hivyo hauwezi ongea.
Ulikuwa unasema, alikuwa anasemaje?
Kuna jamaa amesema hapa angependa kukuomba msamaha.
Lakini yeye mwenyewe ako na makosa. Muulize alinikosea nini ndio nikatoka kwake.
Okay, yeye anasema eti uliondoka tu, hajatuambia makosa. Anasema huku hakukukosea.
Yeye mwenyewe.
Alikukosea vipi?
Asi alikuwa ananikataza nisiende kanisani.
Oh, alikuwa anakukataza.
Alafu akanipiga kama nimeenda kanisani, akakuja akanipiga kama mpaka karibu meno itoke.
Aya, alikupiga na pia alikuwa anakukataza usiende kanisani eh?
Hapana, mimi sijakataa kushika simu yake. Nikataa kushika simu yake kwa sababu alinipiga karibu meno itoke kwa sababu ya kwenda kanisani. Mpaka simu yangu akapasua.
Akapasua mpaka simu yako.
Hataki ukuwe na simu, anataka tu ukae hivyo bila simu, usiende kanisani, ukae na yeye tu hapo kwa mlango.
Aya. Okay.
Ndio mimi nikamwacha.
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni aje, umemwacha ama utarudi?
Asikuwa nashika simu yake kwa sababu nilikuwa nimekasirika.
Okay, kwa hivyo utarudi baadaye ama umeamua umwache kabisa?
Niliongea na yeye jana nikamwambia ndarudi hii tarehe 9 nitakuwa nyumbani.
Oh, utarudi tarehe 9 eh? Okay, haya bwana Victor.
Yes.
Kwanza kabisa ulinidanganya, nilikuuliza kama ulifanyia huyu mwanamke chochote pale au ukaniambia haukumpiga wala kumfanyia madhara yote.
Nikae.
Kumbe ulikuwa umempiga.
Unajua bwana Gidi, hiyo ilikuwa ya zamani, hata si ya saa hii.
Hata kama ni ya zamani eh? Na unamkataza kwenda kanisani.
Unajua alikuwa akienda huko kanisani wanakuja na viti na saa, hasa anakuja amefura hapo, ukimwongelesha aongei.
Kwani mtu akienda kanisani anarudi na fitina jamani, bwana nani? Bwana Victor.
Sasa alikuwa hivyo, ndio nikamwambia sasa usiende kanisani mpaka venye mimi mwenyewe ndaamua uende.
Wewe una ndugu yangu, unajua kila mtu ana uhuru wa kuabudu. Uwezi aniambia ati unakataza mke wako kwenda kanisani ati kwa sababu atarudi akiwa amefura. Ha? Hapo ulikosea sana bwana Victor eh? Hauna ruhusa kukunyima mtu yote nafasi ya kuabudu eh? Hapo ulikosea sana. Hebu omba mke wako msamaha tusikie.
My dear. My dear. Hello.
Hello.
Sasa mbona huku niambie kitu kama hiyo? Tulikuwa tunakaa tu vizuri, alafu ukaamua kutoka tu hivyo huku.
Mimi sijakataa kushika simu yako.
Bwana Victor, si uombe msamaha jamani. Unataka kuanza kesi ingine na nimekupatia nafasi uombe msamaha.
Sasa mimi nilikuwa naomba tu kwa ile yote yenye nimekufanyia, mi naomba tu nisamee na turudi tukae pamoja, tulee mtoto kama hapo kitambo.
Kudanganya nini? Hiyo ni kudanganya ama nimeongea ukweli?
Mi sitanganyi, si mi nakuhakikishia. Mi nimeteseka sana, hata mtoto anakuhitaji, mi pia nakuhitaji. Tafadhali mi naomba tu unisamee.
Si nimekwambia ndarudi tarehe 9. Sikuongea naye nikakwambia ndarudi tarehe 9.
Sasa ulikuwa unakataa kushika simu, saa hiyo tu yenye nilikuulizanga ndio ukasema utarudi, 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 lakini sasa haifiki.
Okay.
Wajana mambo mengi, kuja tukae pamoja, tuendelee na maisha.
Ndakuja, usijali, mimi ndakuja nyumbani.
Umenisamea?
Nimejua ndarudi nyumbani.
Sawa, hata mi nafurahi kusikia.
Okay, kwa hivyo
Nyumbani ni nyumbani, hata uende wapi ni nyumbani ni nyumbani.
nyumbani ni nyumbani na nashukuru sana vile Karo ameamua kushughulikia hii kesi. Kwa hivyo Karo, wewe umeshika tu breki kidogo, lakini utarudi nyumbani tarehe 9 eh? Okay, Karo inaonekana tupatani vizuri kwa sababu ya shida ya simu yake. Kwa hivyo bwana Victor, wewe pia itabidi ujirekebishe.
Yes? Yeah.
Mke si wa kuchunga kama vile unataka kuchunga mke wako, tunamnyima hata nafasi ya kwenda kuabudu.
Yeah.
Hiyo ni makosa sana. La pia kupiga mwanamke pia ni makosa ndugu yangu.
Yeah.
Usijaribu kupiga mwanamke tena.
Sawa, nitarekebisha.
Rekebisha hiyo ikiwa mmekosana, ikiwa unajihisi kwamba umekosewa, kaa kando kidogo, alafu mtulie, alafu mwanze kuongea tena.
Yeah.
Please enter the number
Sawa.
Ni sawa?
you wish to call and then press the pound key.
Mke wako na simu yake inaonekana kwamba kuna shida, hata kuwasiliana inakuwa ni shida, tupatane vizuri, na naona tayari ameikata pale. Kwa hivyo
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Yeah.
itabidi nimalizie patanisho hapo. Ikiwa unataka utampigia baadaye, lakini ametupatia hakikisho kwamba narudi tarehe 9. Hiyo ni sawa?
Ni sawa, nimeshukuru sana.
Asante sana na natumai kwamba umeridhika eh?
Nimeridhika.
Haya, asante sana na uwe na siku njema na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia.